Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Nimeona taarifa hapa kuhusiana na Diamond Platnumz ama ishu ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, King Kiba tunamfahamu, na hii ni kuhusiana na wimbo wa pamoja ambao ni wimbo wa kaswida ambao utafanyika kati ya Diamond Platnumz pamoja na Alikiba, na hii pia ni taarifa ambayo imetokea kupitia kwenye kipindi ambacho kinaruka kupitia redio ya Wasafi, kipindi cha mchana ambacho kinafahamika kama The Switch. Nitakufahamisha hapa ni namna ambavyo ilivyo ama ni nini ambacho kinaenda kutokea na ni lini na itakuwaje. Karibu sana, join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi na info nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Sasa nimekutana na taarifa moja ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na Alikiba ama King Kiba kama ambavyo wengi tunamfahamu kwa jina hilo, na taarifa hii ni kuhusiana na wao kuweza kukutana na kuweza kufanya kazi ya pamoja ambayo itakuwa ni ya kaswida, kwa maana hiyo kama ambavyo taarifa inaeleza, na hii imewekwa wazi na msanii ambaye alishawahi kuweza kufanya vizuri kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, aizungumzia Bongo Flava, Suma Lee. Watu wote tunamfahamu ama kama hufahamu basi anafahamika kama Suma Lee ama mzee wa Hakunaga, kwa sababu ndo hiti ambayo watu wengi pengine walianza kumfahamu hapo, lakini ni mtu ambaye yuko kitambo toka enzi za Parkland Tanga kipindi hicho, na mwenzake CP ama C Poa kama ambavyo tunamfahamu. Ameahidi kuweza kuwaleta wasanii wa hao wawili kwa maana ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz pamoja kwenye wimbo moja, lakini wimbo huu utakuwa ni kaswida ya pamoja. Jamaa amezungumza mwenyewe kupitia kwenye kipindi cha The Switch ya Wasafi FM, na mzungumzia Suma Lee na kusema kuwa miongoni mwa mambo anayohitaji kuyatimiza ni kuwaimbisha kaswida wakali wawili hao wa muziki wa Bongo Flava, yani Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Na mnukuu hapa anasema hivi: nitaimba kaswida na Diamond pamoja na Alikiba, iwe kaswida moja kama kila mtu na ya kwake wataimba, iwe kilazima kihiari, nitaimba nao wataimba kaswida. Alisikika akizungumza Suma Lee kwenye kipindi hicho ama kupitia kwenye The Switch ya Wasafi FM. Kwa hiyo ameweka wazi kuhusiana na hilo, hata kama hawatakutana, lakini studio maana yake ni kwamba atahakikisha kwamba wanaimba kwenye hiyo kazi ama wanakutana kwenye kazi ya pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameweka wazi na amesema kwamba iwe kilazima ama iwe kihiari, atahakikisha kwamba anafanya nao. Never know, inawezekana atakuwa na ushawishi mkubwa kuweza kuwashawishi wasanii hawa wawili kuweza kukutana kwenye kazi moja. Lakini Suma Lee kabla ya kuachana na muziki wa Bongo Flava ama tunaita muziki wa kidunia na kuamua kuweza kufuata aina nyingine kabisa ya muziki, aliwahi kufanya vizuri sana ama alitamba sana na ngoma yake ambayo inafahamika kama Hakunaga, na alikuwa moja ya wasanii ambao kipindi hicho naweza kusema kwamba wimbo huu uliweza kuhit sana na watu wengi sana walikuwa wakiufahamu. Ni ngoma ambayo ilikuwa ikitumika sana kwenye sherehe mbalimbali na nini, kwa hiyo ilikuwa ni hit song, naweza kusema hivyo. Na kwa sasa anafanya muziki wa dini sasa ambao nimezungumzia kaswida ambazo anafanya, na kwa sasa ana zawadi pia ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ameiachia wimbo mpya ama iliyoachiwa mapema wiki hii ambayo ni zawadi ya Ramadhani, wimbo mpya wa Qaswida kutoka kwa Sumali. Lakini mipango iko hivyo kwamba kuweza kuwakutanisha wakali hao wawili kwenye kazi moja. Sasa tunafahamu ama inafahamika kuhusiana na ukali wa Diamond Platnumz, lakini pia iko wazi kuhusiana na ukali wa King Kiba kwa maana ya uwezo wa wasanii hawa kwenye kazi ya sanaa. Kila mtu anafahamu na iko wazi namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi zao. Lakini pia kingine ambacho pengine kinaweza kikawa ni kikwazo ni kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakizungumziwa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwamba wawili hawa ni watu ambao hawana maelewano, naweza kusema hivyo, japokuwa ukimuuliza Diamond Platnumz huwa anasema mara zote kwamba yeye hana tatizo na Ali na vitu kama hivyo. Lakini wakati mmoja Alikiba aliwahi kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumwambia Diamond Platnumz ni kama mwizi wa penseli hivi ambaye anaiba alafu anakusaidia kuitafuta. Kwa hiyo iko hivyo ama inafahamika hivyo kwamba kuna tofauti kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa ikija kwenye issue ya wawili hao kuweza kukaa kwenye ngoma moja ama kwenye kazi ya pamoja, ndo jambo ambalo linafikirisha zaidi ama ndo kitu ambacho anaweza kusema kwamba kinafurahisha zaidi kwa jinsi ambavyo mtu huyu anaweza kuweza kuwashawishi watu hawa kuweza kuwatumia kwenye kazi ya pamoja. Iliwahi pia kuzungumzwa story moja ama iliwahi kuwepo story moja, na hiyo ndiyo ambayo inatajwa kwamba ndiyo chanzo cha Diamond Platnumz pamoja na Alikiba kama kuto kuelewana ama hiyo kuto kuendana ndo ikaja ikatokea hapo. Iliwahi kuzungumzwa kwamba Alikiba pamoja na Diamond Platnumz waliwahi kufanya kazi ya pamoja na ilikuwa ni kwenye kazi ya Lala Salama kwa mujibu wa taarifa ambazo zimewahi kuzungumzwa. Sasa kwenye verse ambayo alikuwepo Alikiba, Diamond Platnumz aliifuta verse ile kwa taarifa ambazo zimekuwepo town zikizungumzwa. Kwa hiyo aliifuta ile verse na baadaye track ilivyokuja kutoka Lala Salama, Alikiba anashangaa verse yake haipo na anasikika tu Diamond Platnumz peke yake. Hapo ndiko ambako mambo sasa yalianzia ama ndo huwa kinatajwa kwamba ndo chanzo cha wawili hao kuto kuelewana. Sasa ni taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa, lakini ni watu ambao hawajawahi kuweza kukutana kwenye kazi moja ama kwenye wimbo mmoja, licha ya kwamba ni wasanii wakali wote ama ni wasanii ambao wana uwezo. Sasa nafikiri kama Sumali atafanikiwa ama atafanikisha kuweza kufanya hivyo, basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tutasikia kazi hiyo ya pamoja. Pengine kuna kazi ambazo wameshawahi kuweza kufanya huko nyuma, lakini hazikuwahi kuweza kutoka ama hazikuwahi kuweza kuwafikia wadau pamoja na mashabiki. Sasa itakuwaje ama itakuwa ni kitu cha aina gani? Ni jambo la kuweza kusubiria kwa hivi sasa. Alikiba anafanya vizuri na wimbo wake mpya ambao unafahamika kama Dodo. Kama hujapata time unaweza kupitia kwenye YouTube pia ukaitazama kwenye hiyo kazi. Yuko Hamisa Mobetto humo ndani ambaye ndiyo Dodo mwenyewe anayezungumziwa ama ndiyo ambaye muhusika kwenye hiyo kazi. Lakini so far Diamond Platnumz Jeje bado inafanya vizuri, iko on top. Kama pia hujakutana nayo, nafikiri ni ngumu sana kwa sababu zimetoka version nyingi sana za Jeje. Alitoa Jeje Dance, akaja akatoa Jeje ya animation na nini, kwa hiyo alafu iko Jeje original. Kwa hiyo burudani zinaendelea ama kazi juu ya kazi, na hivi karibuni pia aliweka wazi kuhusiana na ujio wake mpya, na mzungumzia Diamond Platnumz ambaye alionekana yupo location akitengeneza video nyingine. Kwa hiyo anytime kuna kitu kinaweza kikaletwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Muhimu sana kuweza kuiandika hapa, alafu mimi nitapitia kila ambacho utakuwa umeweza kuniandikia na nitakuwa nakifanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata Time. Wacha nikukumbushe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi na information nyingine nyingi tu ambazo zimeendelea kuweza kutokea kila wakati. Ni muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, nikwambia asante na heshima kubwa sana kwako pia, kwa sababu ninaamini unaendelea kuweza kuenjoy. Unaweza kunifollow kwenye Twitter na kunimention kwenye Instagram kwa pamoja pia natumia jina moja kote huko ni Realboy Eva, yani REA.